Ndugu zangu, leo kila mmoja wetu hapa alipotaka kuoa, dini yetu inatufundisha umchague mwanamke mwenye dini, na mwanamke naye dini yake inamfundisha amchague mwanamme mwenye dini. Mtume anasema fadfar bidhati din taribat yadak, oa mwanamke mwenye dini utabarikiwa mkono wako. Na mwanamke naye Mwenyezi Mungu anamwambia idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Anapokujia kijana nataka kumuoa binti yenu, mkamridhia dini yake. Dini inakuja mwanzo ndugu zangu, na tabia yake njema, muozeni huyo. Sasa ikishakuwa wewe ulipotaka kuoa ulisema mimi nataka mwanamke mwenye dini, nataka mwanamume mwenye dini. Vipi leo unasuhubiana na watu waovu? Marafiki zako ni watu waovu, unafuatana na watu ambaye hawana maana, wanakupeleka motoni, wewe unaangalia hivi tu, wanakupotezea wakati wako. Ndugu zangu, hii wakati unakwenda mbio ya ajabu, wanapoteza wakati wako, wanachukua muda wako, we huoni, kumbe ni starehe ndogo tu ya dunia, starehe ndogo tu. Wanakudanganya hawa, tahadhari na wao, wape nasaha na utoke na wao. Ndio unamuona ule bwana alipoua watu 99, hadithi ndani ya muttafaqun alayhi katika Sahih Bukhari wa Muslim. Ameua watu 99, anakwenda kwa shekhe hivi hivi, anamwambia ya shekh, mimi bana nimeua watu 99, nataka kutubia sasa, inawezekana toba yangu? Ndio unaona inatakana uangalie mahali unachukua fatwa. Sio kila mtu unayemuona amevaa kilemba na kanzu ukachukulia kwamba huyu ni mtu shekhe, huyu ni alim. Yule bwana akamwambia umeua watu 99, basi hakuna toba, haiwezekani kutubia, hawa ni wengi. Basi akamwambia ikiwa ni wengi siwezi kutubia, haiwezi kukubalika toba yangu, basi mimi nitakuua wewe, utakuwa wa 100. Akamkata shingo na ule shekhe akamuua, wakawa 100. Ndo akamfata mtu ambaye ni alim, akamwambia ya sheikh, mimi nataka kutubia, nimeua watu 100 sasa inawezekana toba yangu? Ule shekhe akamwambia falima la, kwa nini isiwezekane? Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yako yote, lakini kwa sharti. Huyu shekhe akamwambia hii mji leo utaendelea kukaa ndani yake hii, wale marafiki zako wabaya bado utakuwa nao,